Akamuuliza yule mwanaume, "Baba, unataka kuwa mzima?" Yule baba akamjibu kwa uchungu sana, "Sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Zamu yangu inapofika, huja mtu mwenye nguvu na kuitwaa haki yangu. Nimeketi hapa muda wa miaka 38, kila mtu huja na kusema ni maelekezo kutoka juu. Nani hatanitazama?" Akalia kwa uchungu mkubwa. Hey!
Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo kutoka juu yamepoteza haki za wanyonge. Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo kutoka juu yamepoteza haki za wanyonge.
Hiki ni kilio nakileta kwenu, kwa kuwa mimi ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Ile njozi niliyoiona imenishitua mno. Niliona mto mkubwa ukifunika taifa la Tanzania. Nikauliza, hicho ni nini? Bwana akanijibu, hayo ni machozi ya wanyonge ambao hawana mtetezi. Napita pita mtaani, namwona mama analia, uso wake umejaa machozi, asikubali kufarijiwa.
Nyonge, kila mtu anapata haki yake. Tunakimbilia wapi? Tusaidie jamani.
Nauliza, shida ni nini? Ananiambia, tangu hapa hadi kule, hili ni eneo langu. Miezi 3 iliyopita alikuja bosi mmoja akaomba nimuuzie, nikakataa, ni ulisi wa wanangu. Yule bosi akasema, bora ungeniuzia kwa sababu umekataa, nitakuonesha mimi ni nani. Mama huyu anasema baada ya siku 3 ninamwona anasomba mawe kwenye kiwanja changu. Nimeenda mahakamani na kusipati jibu, nimezunguka ofisi zote, wanasema ni maelekezo kutoka juu. Mimi hapa ni mnyonge, sina wa kunitetea, napoteza haki yangu kwa sababu sina mtu juu.
Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo kutoka juu yamepoteza haki za wanyonge. Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo
Sema hatuna la kuwafanya, wanasema hatuna cha kuwatenda. Mmenikumbusha Herode alivyochukua mke wa Filipo kwa sababu ya ufalume, akamnyang'anya mkewe nduguye. Yohana alipopiga kelele, wakaondoa na kichwa chake. Yawe, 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 Yawe. Una chozi la mnyonge, una chozi la mjane, una chozi la yatima, una chozi la masikini. Halo, naongea na mheshimiwa hapo. Niko hapa hospitali, nimekuja kujifungua, lakini madaktari wanasema eti hawana vifaa vya kunizalisha. Wanasema kwamba ninunue mkasi, ninunue na kisu cha kujifungulia. Mheshimiwa, hii ni haki? Kama hata hospitali haina vifaa, mimi nitafanyeje? Mimi ni mnyonge, nisaidie kwa kuwa wewe ni mkuu. Oh, hauna mkasi, hauna kisu. Fanya jambo moja, chukua bajaji, nenda nyumbani, kamwambie meo anunue kisu na mkasi, afu mwambie akuzalishe. Kama unaona huwezi kununua vifaa vya kukuzalishia, usinisumbue. Wewe fanya hivyo, huna adabu. Nikasikia moyo wangu ukauma, nywele zangu zikasimama yoyo. Oh. Mnyonge atamweleza nani? Mnyonge atalia kwa nani? Baba, baba, baba. Yawe, Yawe, Yawe. Maelekezo yanayotoka juu yalipaswa yatutetee wanyonge. Maelekezo yanayotoka juu yanapaswa yatetee wanyonge, lakini maelekezo kama haya yanatuumiza wanyonge. Yawe, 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 Yawe.
Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo kutoka juu yamepoteza haki za wanyonge. Ni maelekezo kutoka juu yametuacha na machozi mengi. Ni maelekezo kutoka juu yamepoteza haki za wanyonge.
Mungu amenituma nizungumze na viongozi wa nchi, amenituma nizungumze na wakuu wa wilaya, nizungumze na wakuu wa mikoa, nizungumze na mawaziri, nizungumze na rais, nizungumze na wale walio na mahusiano na matajiri wa taifa hili. Yawezekana mahusiano hayo yakawa sababu ya wananchi wanyonge kuumia. Wanyonge wanaumia sana huku chini, kwa sababu baadhi ya watu wana mahusiano mazuri na viongozi, wanatutenda watakavyo, wanatufanya watakavyo, wanasema hatuna la kuwafanya lolote. Namwomba Mungu anipe neema siku moja nifike Ikulu.
Nina mengi ya kueleza, hata niliyoeleza ni machache sana. Ninajua siri nyingi sana hata kuhusu madini yaliyoko Tanzania. Wanyonge wanalia sana, lakini najua kwa ipo siku Mungu atanipa neema, nitaonana na wewe ana kwa ana, nitazungumza na wewe. Itakuwa ni njia pia ya kufikisha kilio cha wanyonge ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, uweze kuwasaidia.